Okay, nikukumbushe tu usubscribe hapo chini ili uweze kujipatia mfululizo wa subtopic zote ili uweze kukamilisha kujifunza topic nzima. Twende tukaangalie differences between accounting and bookkeeping. Tofauti ambayo ipo kati ya accounting na bookkeeping zinatofautiana vipi? Tunazitofautisha according to basis of distinctions, kwamba misingi ya ule utofautianaji wake zinatofautiana vipi. Tukianza msingi wa kwanza kabisa ni scope, ikiwa na maana ya upana. Tuangalie bookkeeping ina upana gani, accounting ina upana gani. Anasema bookkeeping involve recording and classifying transactions, kwamba bookkeeping inahusisha kurekodi na kuclassify hizi data. Kurekod, tunarekodi katika journals, then tunaziclassify. Baada ya kuziclassify tunaenda kuzi summarize, ama classification na summarization huwa zinaendana hizi ambazo tunakuwa tunazifanya hapa katika ledger, ambapo baada ya kuclassify tunazisummarize katika trial balance kwa ajili ya hatua ambazo zinafuata. Hiyo ilikuwa ni bookkeeping. Tukiangalia wakati mbadala wake accounting yenyewe, anasema involve processing the bookkeeping data for the purpose of interpreting and preparation of financial statements and reports. Anasema accounting inahusisha kuziprocess zile data ambazo zimepatikana katika bookkeeping. Baada ya kuziprocess zile data, anasema kinachofuatia ni interpretation and preparation of financial statement. Baada hapo zinatafsiriwa zile data kwa ajili ya maandalizi ya financial statement. Financial statement tulishazizungumzia hapo mwanzo, tukasema ni income statement ama inajulikana kama statement of profit or loss. Pia tunaandaa na nini na ripoti kutokana na hizo data ambazo tumezipata kutoka katika bookkeeping. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ya kwanza according to scope. Distinction namba mbili imebase katika decision making, ufanyaji wa maamuzi. Bookkeeping anasema kwamba yenyewe ni primary stage, ni stage ya mwanzo kabisa. Anasema bookkeeping is the initial stage and constitutes the base of accounting, kwamba bookkeeping ni stage ya mwanzo kabisa ambayo inahusisha msingi wa accounting. Kwa hiyo bookkeeping ndiyo msingi wa accounting. Wakati huo huo accounting yenyewe anasema secondary stage, ni stage ya pili. Anasema the accounting process start where bookkeeping ends. Ufanyaji kazi wa accounting unaanza tu pale baada ya bookkeeping kuishia. Kama tulivyozungumza mwanzo, tuliona bookkeeping inaishia katika trial balance, preparation of trial balance. Kwa baada ya kuandaa hizo trial balance ndipo accounting inaanza, ambapo tuliona accounting inaanza kwa kuprepare zile financial statements. Anaendelea anasema using bookkeeping data, reports and various statements are generated. Kwa kutumia hizo data za bookkeeping tunaandaa report na various statement, ambapo statement nishazungumzia income statement na statement of financial position na statement of cash flow. Hadi hapo tupo sambamba. Okay. Tukiendelea, anaendelea kusema kwamba objective ama distinction ya tatu anasema kwamba ni objective. Objective vipi? Kwamba bookkeeping ina objective yake na accounting zina objective zake. Katika bookkeeping anasema to maintain systematic record. That is the main objective of bookkeeping. Lengo kubwa la bookkeeping ni kuandaa hizi rekodi ambazo ni kuzipangilia systematically katika mpangilio maalum ambao ni chronologically. Wakati huo accounting yenyewe anasema Objective yake is to ascertain the financial condition of business and generate report. Yenyewe ni ku ascertain financial condition ama financial position, msimamo ule wa biashara ama level ya biashara. Yenyewe ni kutambua kwamba biashara yako sasa ipo katika position gani na kuandaa ripoti mbalimbali, ambapo baada ya kufanya zile interpretation. Tukija katika distinction number 4, amesema hii imebase on decision making, kwamba managerial decision cannot be taken without the help of bookkeeping, kwamba managerial decision, management haiwezi ikafanya maamuzi bila ya msaada wa data kutoka katika nini? Bookkeeping. Kumbuka tulisema kwamba bookkeeping ndio inahusisha kurekodi data zote, recording phase ni bookkeeping. Kwa hiyo managerial ili ifanye decision zake ni lazima ipate data kutoka katika stage hii ambayo ni nini? Ni ya bookkeeping. Wakati huo accounting yenyewe helps in management decision making. Hii yenyewe sasa ndio inatumika katika kufanya maamuzi. Management wanatumia sasa hii accounting. Kumbuka katika accounting tulisema ndo zile reports zinaandaliwa. Kwa hiyo hii decision inafanyika katika upande huu wa account, au baada tu ya kukamilika hii accounting ndio tunafanya decision kutokana na zile reports ambazo zimepatikana kwa users au wamepewa wale users, ambao users including management yenyewe. Hiyo imeeleweka nadhani. Tunaenda distinction number 5, anasema yenyewe imebase on subfield, akiwa na maana kwamba mgawanyiko. Katika upande wa bookkeeping anasema there is no subfield of bookkeeping. Bookkeeping yenyewe haijagawanyika katika sehemu ndogo ndogo. Lakini akija katika upande wa accounting anasema it has several subfield, ina mgawanyiko au ina migawanyiko mingi. Kwa mfano kama vile financial accounting. Hii accounting imegawanyika katika financial accounting, pia imegawanyika katika management accounting, pia imegawanyika katika cost accounting. Kwa hiyo tunaona accounting ipo katika sehemu tatu kuu hizi ambazo tumezitaja hapa, ambao kuna accounting ambayo ni ya financial, ya kifedha, lakini kuna accounting ambayo inafanyika katika nini? Level ya management, lakini pia kuna accounting ambayo imebase katika cost ambayo ndio inatambulika kwa jina la cost accounting. Kukumbushe tu usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kujipatia mfululizo wote wa subtopic ambazo zinatoka ili uweze kujifunza hii topic vizuri bila kuachwa sehemu yoyote. Okay, hiyo ilikuwa ni learning outcome number 3. Twende tukaangalie learning outcome number 4.